Andikwa. Haleluya. So unaona tunapopishana ndio Mungu katika roho anapopishana na sisi. Yaani ni kama kitu kinaeleweka, lakini kwetu sisi ni kigumu, kwamba ni jalada kwa nje, ni jalada kwa nje. Aha, sawa. Sasa yeye mpendwa alielewa hivi, yaani yule ambaye haina jalada kabisa sasa, maana yeye sasa ana cover. Haleluya. Kwamba kumbe huku hata kwenye cover hapa bado imeandikwa Biblia. Kwa hiyo ina maana hata hii ya nje unatakiwa kuamini kwamba kilichomo ndani, haleluya, kilichomo ndani ni urithi wangu, kilichomo ndani ni mali yangu, kilichoko ndani ni cha kwangu, cha baba yangu, kilichoko ndani ni cha kwangu. Sasa Bwana Yesu Kristo alipomtegua shetani pale Kalvari shingo, akavunja uti wa mgongo. Paulo alipokuja anasema sasa tunaweza kuwa na ujasiri, tunaweza kumkaribia kwa kuwa ni baba yetu kwa ujasiri. Baba, haijalishi vile nimekosea, namkaribia kwa ujasiri ili niname mbele zake, nisamee baba yangu, mimi ni mkosaji, lakini hata hivyo ni baba. Haleluya, nisamee kwa ujasiri ya kuwa yeye huwapa thawabu wote wamwendeao. Haleluya, yeye huwajibu kwa ukarimu wote wamwombao. Haleluya, haleluya. Alafu ndio unaweza sasa ukachukua ahadi zake kwa ujasiri kwamba kuna kitu nimepewa, ikiwa nimepewa mdomo, sina kigugumizi, hiyo nashukuru Bwana, nitatumia kinywa changu kwa ajili ya kuambia watu, nitaimba. Dada ameimba hapa Salome wimbo mzuri, haleluya, wimbo mzuri, wimbo mzuri mzuri sana, haleluya. Na wewe ungeimba unapata unarudia rudia hata mwingine. Nilipanda gari na mzee mmoja alikuwa akiangalia tu upepo kwa nje, ni mzuri, ni mzuri, Yesu mzuri, anatulia, mzuri, ametupa upepo. Yesu mzuri, ametupa miti ya kivuli. Yesu mzuri ametupa, Yesu mzuri. Alafu yeye anaamini kwamba anamtumikia Bwana, anaposheki na wewe mkono, oh Yesu mzuri, hapa anakupa na kitabu chake, haijalishi, alafu kimeandikwa Kilugha, utaelewa tu, kimeandikwa Kilugha Kinyakyusa, anakukabidhi Yesu mzuri. Akuelezei, anaamini ya kuwa ukipokea, maana ni kwa Roho, yaani Roho wa Mungu atakufundisha Kinyakyusa. Yesu ni mzuri, alafu unasinzia unanikodolea macho. Yaani mimi najitahidi we kumshawishi ndugu ili acha kunikodolea. Haleluya. Yaani Roho wa Bwana anajitahidi we kutuchukua kwamba wewe hujui, ninajua. Wewe hujui, sikiliza mwanangu, mimi baba ninajua. Na jana nilikuwa kanisani. Allah. Haleluya. Lakini mara kwamba napenda sana Yesu mzuri, anakuangalia, napenda sana Yesu mzuri. Ikiwa ikathibitishwa, mimi napenda yani kaujumbe kakuthibitisha. Nikawaza Yesu ni mzuri baba, ila napenda sana nikiona kaujumbe kakuthibitisha, napenda sana. Unajua kaujumbe kakuthibitisha, muamara imethibitishwa. Haleluya, haleluya. Ninapenda sana kwenye simu, alo baba mtumishi, ndio mzee Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu mzuri, Yesu mzuri sana, ametupa afya mzuri, tuko wazima mzuri. Oh baba mtumishi, sasa mimi mtumishi wa Mungu napenda sana kuona kale ka twi imethibitishwa. Haleluya. Nikasema yeye sasa hapa.
Na mimi sasa imethibitishwaje sasa mzee? Yaani mimi sijaelewa, labda sasa Yesu mzuri, yani ni mzuri sana. Sasa sika ujumbe imethibitishwa kivipi? Labda kwani wewe unatumia yani unatumia nini? Natumia nini? Ila nataka nijiridhishe. Unatumia ka Voda au ka Airtel au ka Tigo au ka Halotel? Kamwambia natumia Vodacom. Ehe, M-Pesa imethibiti. Kwa hiyo kanamba kangu ndo hako hako. Napenda sana kuona imethibitishwa. Nikasema nashukuru sana kwa kukutana na mtu wa shukrani, lakini kwa hapo niwe pembeni kidogo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Yesu kweli ni mzuri. Yeye anataka tuchukue jinsi tulivyo tunapomalizia. Wapendwa, hata hiyo tu Yesu ni mzuri. Namshukuru, nimemuona. Nimemuona. Shemasi alikuwa anashuhudia hata kuwa wazima tu. Ni ushuhuda. Haleluya.
Amina.
Na kila alichokuwa nawaambia, kuna watu wanapanda wanashuhudia kitu ambacho sasa sio, hawatakiwi wao wakilete kwa njia hiyo ujumbe. Sasa ndio maana mtu akishaandika karatasi ikishasomwa tunajuana viwango. Kwa anaweza akaitwa kwamba fulani, aha, wewe unataka kushuhudia, aha, sawa, ipeleke hivi na hivi ili kusudi ilete namna nzuri na watu wasonge mbele wajengwe na huo ushuhuda. Haleluya.
Amina.
Tunamalizia hapo.
Akasema chochote ambacho Biblia hiyo ingesema kifanywe,
Chochote ambacho Biblia hiyo ingesema kifanywe.
nadhani ungekifanya.
Sasa anauliza sasa yule mzee sasa. Yule boss anaulizwa sasa yule mzee kwamba wewe kwa kuwa ni hivyo kwamba chochote kila ambacho Biblia imesema kifanywe, wewe ungekifanya?
Akasema ndiyo Bwana,
Mzee akajibu ndio bwana.
ukilisoma kutoka katika Biblia
Sikiliza, mzee ana ukinisomea kutoka katika Biblia.
nitafanya hivyo.
Sikiliza, leo tunasoma kutoka kwenye Biblia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Vifungo zinafunguliwa kwa neno. Watu si wanatakiwa kutii nyumbani mwa Bwana. Hitilafu za mioyoni, hiyo kiburi. Haleluya. Vinyongo, vibadala, kupoa. Haleluya. Kutokuwa na shauku ya kusoma neno na kuomba, hayo yote yanatakiwa kuondolewa, si ndio yanahubiriwa? Haleluya. Sasa ndo anasema nikisoma kutoka kwenye Biblia,
Nitafanya hivyo iwapo ni amri ya Mungu.
nitafanya hivyo iwapo ni amri ya Mungu.
Akasema basi vipi kama nilisoma kutoka katika Biblia hiyo
Sasa akaendelea huyo sasa mwenye hoja.
na kukuambia Bwana alisema uruke kupitia ukuta ule pale?
Sikiri. Unasikia sasa? Alafu sasa unaona hoja za shetani. Hoja za mtu aliye na mawazo ya shetani ndani, nia ya shetani ya kulipuuza neno la Mungu. Atakwambia na kuuliza, hayo mambo yaweza kuwa ukutani nayo physically kwa mtu, lakini yamo ndani yako wewe.
Amen.
Mahojiano hayo yako ndani ya mioyo yetu. Leo ni picha ambayo tunaonyeshwa ya kuwa sasa ikiwa sasa utapata ajali ukavunjika vunjika, hiyo nayo sasa uamini, ina maana Mungu sasa, ina maana atatengeneza na mifupa, ina maana inawezekana. Ndio sasa uruke ukuta, halafu sio tu ukuta, hakuishia hapo, kuna shimo huko.
Amina. Ule ukuta mkubwa wa mawe,
Ule ukuta mkubwa wa mawe.
ungewezaje kamwe kuruka kupitia ule ukuta wa mawe kama hakuna shimo ndani yake?
Unasikiliza hoja zinatengenezwa.
Akasema kama ulisoma hayo kutoka kwenye Biblia,
Akasema mzee anaendelea kusema kama tu ulisoma kutoka kwenye Biblia, niruke kwenye ukuta wa mawe, sijui kuna mawe huko, naye
naye Bwana, amina. Anasema naye Bwana aliniambia niruke,
Bwana alikuwa amesema niruke.
yeye angekuwa na shimo pale wakati nikifika pale, na hiyo ni kweli.
Haleluya. Yeye angeandaa mazingira fulani ya kwenda kuangukia kabla sijafika kule.
Mungu akisema hivyo,
Hiyo ndio imani. Roho wa Mungu angekwambia hivi kwamba Mungu akisema hivyo,
amin, haidhuru linaonekana kuwa ni la kipuuzi jinsi gani,
Mungu akisema hivyo, haidhuru kuwa linaonekana la kipuuzi jinsi gani, wewe piga hatua juu ya hilo.
piga hatua juu ya hilo. Ni juu ya Mungu kuyashughulikia hayo mengine.
Ni juu ya Mungu kuyashughulikia hayo mengine yaliyobaki.
Hiyo ni kazi yake.
Ayubu, unaelewa?
Amina.
Haleluya! Hiyo ni kazi ya Mungu kushughulikia hayo mengine yaliyosalia. Wewe piga hatua kwenye neno hilo. Ehe.
Anasema hiyo ni kazi yake, ni kazi yako kupiga hatua.
Hiyo ni kazi yake. Wewe kazi yako ni kupiga hatua.
Sasa moja ya mambo ya kwanza ambayo ningependa kuwazungumzia kwa dakika hizi chache, baada ya kupata kuwa msingi, ya kupata kuwa msingi hauna, baada ya kupata kuwa msingi hauna budi kuwa wa asili,
Ehe. Ehe. Ya kupata, ya kupasa. Ehe. Ehe. Sikiliza, baada ya kupata hayo picha hiyo, msingi sasa ya kupasa uhakikishe kuwa ni wa asili, sio chotara, sio hybrid, sio uliochotarishwa, ni wa asili.
hauna budi kurudi kwenye msingi,
Hauna budi kurudi kwenye msingi, neno Biblia.
hauna budi kurudi pale ulipokuwa ni mzabibu.
Haleluya. Ehe.
Ikiwa una kasoro
Ikiwa una kasoro
na huo mzabibu haufanyi kazi vizuri,
na huo mzabibu haufanyi kazi vizuri,
hebu turudi nyuma tuone kuna shida gani.
turudi nyuma tuone kwa waanzilishi hao wa Kristo wa mwanzoni, wao walitembeaje?
Sasa moja ya mambo ya kwanza ambayo ningependa kutaja
Ehe, moja ya mambo ya kwanza ambayo mtumishi wa Mungu angependa kutaja ili si tujifunze
ni kwamba kitu fulani kimetokea kanisani mwetu.
kitu fulani sasa kimetokea kanisani mwetu. Haimaanishi hili, yaani kanisa ni mwili wa Kristo. Haleluya. Kwa hao wanaojiita wa Kristo waamini, tukiwemo na sisi sasa. Maana mtu anaweza akasema aha, kuna kitu fulani kwenye lile kanisa. Anaongelea jambo la kiroho kwa mwili wote wa Kristo, wote wanaojiita wa Kristo, aidha wako Marekani, Ujerumani, Uingereza, South Africa, Nigeria, Tanzania na kwingineko. Ehe, tukiwemo na sisi.
Anasema moja ya mambo makuu ni imani.
Ehe. Ni imani. Moja ya mambo makuu ni imani.
Watu hawana imani siku hizi
Sikiliza, watu hawana imani siku hizi.
kama waliokuwa nayo katika siku zile.
Si tunaelewana wapendwa? Watu siku hizi hawana imani kama waliokuwepo nao siku zile. Sisi tunakubaliana wapendwa, ndio iko hivyo.
Ndiyo.
Haleluya, ndio iko hivyo.
Amina. Amina.
Si tunaambiwa ujumbe unasema kabisa ya kuwa Mungu alipoita watu wake wahubiri hakuwatuma wakajenge mashule, wakajenge maktaba na vitabu mbalimbali. Haleluya, haleluya, haleluya.